Hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, wakati unaungana nami hivi sasa. Unapoisikia sauti hii unafahamu ni anga la kimichezo hapa nyumbani. Tunatazama taarifa zetu mbalimbali. Utakumbuka kwamba ligi inaelekea ukingoni na imesalia michezo kadhaa inayohesabika kuweza kumalizika kwa ligi hiyo. Utakumbuka kwamba Simba mchezo wa mwisho dhidi ya Kagera wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0, magoli yaliyowekwa kambani na Kibu Dennis pamoja na John Raphael Bocco anayeonekana kurejea vizuri hivi sasa katika eneo la ufungaji la wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya matokeo hayo, utakumbuka Simba hivi sasa wanasalia na michezo michache kuweza kukamilisha ama kumaliza msimu wa NBC Premier League wa hivi sasa na kuona nani atakaibuka kuwa bingwa. Lakini ukiachana na hayo, maandalizi dhidi ya nani atamsajili nani katika kuimarisha kikosi hicho kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao, lakini pia ligi itakayofuata msimu ujao ndio miongoni mwa vitu ambavyo vinatazamwa kwa hivi sasa kwa jicho la ziada, ikiwa ni pamoja na urejeo wa baadhi ya nyota wanaotajwa ikiwemo Luis Miquissone, mchezaji ambaye alishia kukipiga katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio makubwa tu, na kwa hivi sasa inatajwa kwamba kocha Pitso Mosimane amepewa taarifa na uongozi wa Al Ahly kuweza kumtoa kwa mkopo kwa ajili ya kuweza kupata ingizo jipya jingine la usajili kutoka nje ya nchini Misri, hii ikiwa ni idadi ya wachezaji wa kigeni ambayo itaongezeka mara baada ya kupata nafasi ya kumuuza mchezaji huyo. Hii ni kwa mujibu wa uongozi wa Al Ahly ambao wamemuomba kocha huyo kumtoa kwa mkopo, na miongoni mwa timu zinazotajwa kipaumbele ni pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inatajwa Al Ahly wameanza mawasiliano dhidi ya Simba kuona namna gani atakavyorejea nyota huyo ambaye alikipiga kwa mafanikio hapa nyumbani nchini Tanzania, ikiwemo kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye ligi yetu kwa mafanikio makubwa ya ubingwa mara kadhaa walionyakua Simba. Ubingwa kati ya minne waliochukua, naye amehusika kwenye ubingwa mmoja unaohusisha Simba Sports Club kabla hajaondoka na kwenda kujiunga na Al Ahly ambao waliona nyota hiyo na kuamua kwenda kumsajili licha ya kwamba hajadeliver ama kurejesha kile walichomletea imani ama walichompa imani nacho, lakini bado kocha Pitso Mosimane amepewa option hiyo. Kwa mujibu wa ripoti kutoka pale nchini Misri, vyombo mbalimbali vya habari, Mosimane amepewa option hiyo ya kumtoa kwa mkopo Luis Miquissone na kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaweza kusema dili la Luis Miquissone ni kama liko njiani kuweza kuiva katika kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako mtazamo ukoje mwanamichezo? Unaweza ukanieleza pia moja kwa moja katika maoni yako ama comment, nami nitasoma kile ambacho umekiandika. Urejeo wa Luis Miquissone kwako unauzungumzia kwa jicho kiasi gani, lakini unatazama kwa umbali kiasi gani? Je, ni wakati sahihi kurejea, ikiwemo wachezaji kama Peter Banda waliosajiliwa na Simba wakitajwa kama the future ya Simba, lakini pia akitajwa Pape Ousmane Sakho, naye kuna dili la Al Hilal wakimhitaji la bilioni 1.3, na hivyo huenda Simba ikashawishika kumuuza kama Luis Miquissone atarejea. Lakini pia wako wachezaji mbalimbali waliosajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huo uliopita, na hivi sasa wakitaka kusajili wachezaji wengine, ikitajwa kwamba wanahitaji la wachezaji wapatao 10, na hivyo huenda wachezaji wapatao idadi hiyo pia nao wakaondoka. Wamekuwa wakitajwa Rasto Edward Nyoni, wamekuwa wakitajwa Pascal Serge Wawa, wamekuwa wakitajwa Tadeo Lwanga na wachezaji wengine mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa huenda wakiachiwa na baadhi ya wachezaji nao huenda wakasajiliwa. Nini mtazamo wako, maoni yako, niandikie moja kwa moja. Hakikisha kwamba una subscribe kwa ajili ya kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Mara baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu unaopata na kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania bila kikwazo cha aina yoyote ile. Endelea kuwa nasi na hii